Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe, wapendwa katika Kristo. Tumekuja kufanya mwendelezo wa pale tulipoishia kwa itilafu iliyotokea ya simu. Tutaanzia pale pale tulipoishia. Tulisema hatua ya kwanza ya wewe kuanza kubadilika, kinachoanza kwanza ni ndani ya nafsi yako. Inaanza kukusuta. Unaamini Yesu Kristo, unaanza wewe mwenyewe unasema kuwa anayeweza kunikomboa na haya ni Yesu Kristo, inatakiwa nimkabidhi Yesu Kristo maisha yangu. Ndipo pale unasema mimi mchungaji nataka nibatizwe. Mara nyingi kubatizwa kuombi kumforce mtu, kukumbusha mtu kubatizwa. Acha nafsi yake imsute, nafsi yake imwambie kuwa haya umesha yatenda yamezidi, muda sasa wewe kurudi, abatizwe. Tumesema kuwa baada sasa ya kubatizwa unamvaa Kristo sasa. Tusome Wagalatia 3:26 hadi 27. Maandiko yanasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Yeyote aliyebatizwa amemvaa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Unapomvaa Kristo, au mvai Kristo abakie mdomoni mwako tu kuwa niko Mkristo, niko Mkristo. Watenda nini kwa ajili ya Kristo? Kumbuka agizo lake kuu, hakukutuma wewe unajiita tu mimi niko Mkristo mdomoni, bali alikutuma ili uje uwe mwalimu kwa wengine, uweze kuwasogeza wengine. Kumbuka alivyomwambia Petro, nyinyi ni wavuvi wa samaki, lakini sasa tangu sasa hamtavua samaki tena, bali mtakuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni moja kama mvaa Kristo, kuwavua watu kama jinsi mvuvi anavyovua samaki. Wewe sasa ni mvuvi wa watu. Mvae Kristo katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kumbuka kuwa tupo katika somo letu au neno letu la kukumbushana kuwa WAZAMANI si wa sasa. Kumbuka ulipomwamini ulikuwa uko katika matope, ukaamua kumwamini ili uambatane naye. Na sasa baada ya kuambatana naye, naye akakwambia kuwa unapoambatana nami inatakiwa univae mimi. Na unapomvaa yeye sasa unatakiwa utende kazi yake. Tumika kazi yake kwa kuwaleta wengine. Tumika kazi yake kwa kuwaleta wengine kwake. Usiwe sasa mimi ni Mkristo tu mdomoni, Mkristo tu wa Jumapili, lakini unayoyatenda kwa ajili ya Kristo hayaonekani. Unavyoenenda kwa ajili ya Kristo havionekani, unavyoonekana kwa ajili ya Kristo havionekani. Wewe tu ni mdomoni, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Kila Jumapili wewe kanisani. Ndugu yangu, nakwambia kuwa utatenda kazi bure na mwisho wa siku itakuwa ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya wewe kumvaa Kristo, unaendelea kuishi katika Kristo. Pointi yetu ya tatu, twaishi katika Kristo. Waweza kubadilikaje? Kuishi katika Kristo. Wakorinto wa pili, tunaenda na sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Maandiko yanasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Nyinyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulio ikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Kumbuka, unapomwamini kinachoanza kubadilika ni moyo wako. Hili swala nilishalisema, hili swala nimeshalisema sana. Kinachobatizwa sio mwili, kinachobatizwa ni moyo wako. So wengi wanaenda kwa kubatizwa kwa sababu tu wabatizwe jina, pasipo kujua kazi ambayo iko baada ya kubatizwa. Kumbuka agizo kuu la Yesu Kristo kwa walio wake.
Unapokwenda kubatizwa, hakikisha uko tayari kutenda kama alivyoagiza, kwa sababu walio wengi tubatizwa kwa sababu tuonekane tumebatizwa. Walio wengi tubatizwa pasipo kujua tumekwenda kujichukulia laana na majaribu katika kuenda kudanganya kubatizwa, kwa sababu katika kubatizwa tunaamini, tunamvaa Kristo, kisha tunaishi Kristo, tunaishi maisha ya Kristo, sio maisha haya tunayoyaishi ya kinafiki. Tunanafikiana yani waziwazi, na sisi twajiita wa Kristo, sisi tu wa Kristo, lakini matendo yetu, mwenendo wetu, mwonekano wetu haufanani na Kristo. Kwa sababu gani? Twasema twabatizwa kweli katika Kristo, lakini hatumvai Kristo. Twasema midomoni mwetu twabatizwa, lakini mioyo yetu iko mbali. Ndivyo vile Yesu alivyosema kuwa watu wao ni heshimu katika midomo yao, bali mioyo yao iko mbali nami. Moyo wako uko mbali na Kristo. Unapoamua kubatizwa, hakikisha ule utu wako wa zamani ubaki. Paulo akasema kuwa utu wa kale umetupwa, tumefanywa kuwa viumbe vipya katika Kristo. Kaendelea kusema kuwa tuyazike matendo yetu yote ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Inatakiwa ndugu yangu ufanywe mtu mpya baada ya kubatizwa, ufanywe kiumbe kipya baada ya kusema ninamwamini Kristo. Usibaki kuwa kiumbe kile kile. Kama ulikuwa mzinifu, acha. Unapomwamini Kristo, acha. Kama ulikuwa msengenyaji, acha. Kama ulikuwa ni sutu, acha. Kama ulikuwa ni ulikuwa kivyovyote vile unavyojua hivi havimpendezi Mungu, acha, kwa sababu umeshasema kuwa mimi ninamwamini Kristo kuwa mwamba na mwokozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko matakatifu yalisema kuwa kila kitu tukitendacho tuhakikishe twakitenda kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi ya mwisho, tumemwamini, tunamwishi, tunamvaa, tunaishi Kristo. Na ya mwisho sasa, Kristo atukuzwe ndani yetu. Mathayo 5:13 hadi 16. Napendaga hii sehemu sana, sehemu inayonibariki. Mathayo 5:13-16 inasema, nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikawa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Jesus. Inaendelea 14, nyinyi ni nuru ya ulimwengu, mji huwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. 16 na mwisho, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Atukuzwe Mungu katika matendo yetu yote. Kwanza tunaamini, baada ya kuamini twabatizwa. Tunapobatizwa tunamvaa Kristo. Baada ya kumvaa Kristo tunaishi Kristo, na baada ya kuishi Kristo anatukuzwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Unapoyatenda matendo mema anatukuzwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Jina la Bwana lihimidiwe. Umeamini, umebatizwa, unamvaa Kristo, unaishi Kristo, na kisha Mungu anatukuzwa kupitia hayo yote uliyoyatenda. Lakini ukiamini tu pasipo kumvaa Kristo na pasipo kuishi Kristo, jua hili la mwisho litawezekana. Kristo hatakwenda kutukuzwa katika mtu ambaye hajamvaa, katika mtu ambaye haishi maisha uhalisia ya Ukristo. Mungu wetu atuhurumie sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Sisi tumeitwa ili tumtangaze.
Unapokuwa unaishi, unapoamua kubatizwa, kumbuka agizo kuu la Mungu. Ukiona bado hujawa tayari kulitenda agizo kuu la Mungu, basi bado safari unayo. Walio wengi wameshikilia kuwa kuhubiri tu ndio agizo kuu. Nikwambie ndugu yangu na nikuambie sasa hivi, nikuelekeze. Waweza kuwahubiria watu, sio lazima useme kama upitie maandiko kama jinsi ninavyoyapitia hapa. Maisha yako ni mahubiri tosha. Jinsi unavyoenenda ni mahubiri tosha. Jinsi unavyoonekana ni mahubiri tosha. Jinsi unavyotenda ni mahubiri tosha. Usiseme kuwa mimi sijui hilo agizo kwa kuwa mimi siwezi nikahubiri. Twahubiri katika njia tofauti tofauti. Twahubiri katika maneno, twahubiri katika vitendo. Maandiko yalisema kuwa wayaonapo matendo yenu mema wamtukuze Mungu. Jesus. Uturumie Mungu wetu, ni huruma. Tusikalie kujiita tu wa Kristo. Sisi ni wa Kristo, sisi ni waamini, lakini hatujamvaa Kristo wala hatuishi Kristo. Je, hatuishi Kristo, hatujamvaa Kristo, je, huyo Mungu atatukuzwa ndani yetu? Na ndio maana sasa hivi unakuta tunajazana tu, tunadurundikana katika makanisa, lakini asilimia kubwa ya walio wengi hawamjui wanaomfuata pale kanisani. Ndio maana ni vyema ukiwa kiongozi wa kanisa, hakikisha watu wako uchukue muda nao wa kupambana nao wamjue Mungu kupitia neno. Usitake wamjue Mungu kupitia wewe na Mungu, wamjue Mungu kupitia neno, wao neno na Mungu. Mungu wetu aturumie sana. Nasemaga njia rahisi ya wewe kumjua Mungu ni njia ya wewe na Mungu, sio njia wewe mtumishi wa Mungu kisha Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Umjue Mungu kupitia wewe na Mungu, kwa sababu uhusiano wako wewe na Mungu ni mkubwa kuliko uhusiano wako wewe na mchungaji wako. Uliamini lakini umeshindwa kumvaa Kristo kwa sababu bado umeyadandia matendo yako ya zamani. Kumbuka tuliambiwa kuwa tumefanywa viumbe vipya katika Kristo. Alafu cha kushangaza, walio wengi siku hizi wanapofikia siku zao za kubatizwa, hatajifanya mtakatifu, utaona ni mtu wa mbingu. Utaiona kabisa mbingu, naiona hapa, naiona, naona mtu anayekwenda kubatizwa. Tunakwenda kubatiza kazi, kazi juu ya kazi. Lakini mpatie miezi miwili kazi juu ya kazi iliyokwenda kubatizwa. Ni huruma. Kazi juu ya kazi iliyokwenda kubatizwa imerudi katika matope tena iliyokuwa ikikanyaga. Mungu wetu atuhurumie sana. Si wewe tu, sote tuko hivyo. Sifikirie kwa kuwa mimi nakuambia hivi ndio ufikirie kuwa mtumishi Sefania yuko sahihi, yeye anakamilika kiroho. Hapana. Mimi katika utumishi wangu huwaga ninakataa neno kuwa mimi sina dhambi. Huwaga ninasema kuwa sote tuna karama, sote tuna neema, lakini tunayo kiasi ya kutenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ninachoweza kukuambia ndugu yangu, zingatia haya mambo manne katika Ukristo wako. Uliamini ukabatizwa. Baada ya kubatizwa umemvaa Kristo. Na baada ya kumvaa Kristo watakiwa uishi Kristo. Na baada ya kuishi Kristo, Mungu anatukuzwa kupitia wewe. Lakini siku hizi kuliko Mungu kukutukuzwa kupitia wa Kristo, Mungu anatukanwa kupitia wa Kristo. Sauti tutaipaza.
Sauti tutaipaza mpaka pale watu masikio yao ya mwili na ya roho yatakapofunguka. Kwa maana tuliambiwa kuwa twende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Paulo kwa Timotheo akamwambia kuwa ihubiri Injili katika nyakati inayokufaa na nyakati zisizokufaa. Paulo mwenyewe akasema kuwa na nilaaniwe nisipoihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuhubiria Injili tu ya toa toa utabarikiwa, hapana. Bali nataka nikuambie Injili ya kurudi katika msalaba, kwa sababu walio wengi tu waoga kurudi katika msalaba. Tulibatizwa ili tumvae Kristo na tuishi Kristo na Mungu atukuzwe ndani yetu. Lakini siku hizi kuliko Mungu kutukuzwa, ni shetani ndiyo anayetukuka, kwa sababu wenye tabia chafu chafu ni hao wanaojiita Wakristo, ni hao wao wanaojiita Wakristo. Lile neno la Kristo kuwa watu wao waniheshimu midomoni, bali mioyo yao iko mbali nami. Hakudanganya. Sisi ni wanafiki kwa Mungu, wanadamu tunamnafikia Mungu, tunasema twamtumikia, lakini mioyo yetu iko mbali naye. Wengi tunabatizwa hesabu, na ndiyo maana mara nyingi waga ninasema kuwa haijalishi umebatizwa vipi, haijalishi umefanya nini, lakini kama umebatizwa na utendi kile ulichostahili kukitenda, jua wewe moto bado utauona, kwa sababu ulibatizwa kwa sababu utende kazi. Alisema, aliwaambia Petro, hamtakuwa wavuvi wa samaki tena, sasa hivi nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Unapobatizwa unafanywa kuwa mvuvi wa watu. Nenda ukawavue watu ili uwalete katika zizi la Bwana Yesu Kristo. Mungu wetu atuhurumie sana. Tumeharibika sasa, wanawake wameharibika, dunia sasa hivi imekuwa chafu, shetani ametawala. Sasa hivi mwanaume na mwanaume wanaoana, mwanamke na mwanamke anaoana, na bado tu na wale wanaojiita Wakristo wa Jumapili, bado naye anatamani aolewe na mwanamke mwenzake, bado naye anatamani aolewe na mwanaume mwenzake. Ni huruma sana, ni huruma. Mara nyingi waga ninasema kuwa maarifa ni Mungu, maarifa ni Mungu, kwa sababu ukimjua Mungu utakuwa una maarifa, lakini ikiwa humjui Mungu utakuwa hauna maarifa, na ndipo pale nafsi yako itaendelea kuangamizwa na kuangamizwa na kuangamizwa. Wataipondaponda nafsi yako kwa sababu umekosa maarifa. Mungu wetu atuhurumie sana. Wa zamani sio wa sasa, ndugu yangu. Ulikuwa mwizi, achana na wizi. Ulikuwa mzinifu, achana na uzinifu baada ya kubatizwa. Ulikuwa mwenye kujipamba, achana na kujipamba baada ya kubatizwa. Wengi wenu mnavumua vitu vyenu, mnaacha kujipamba ile siku ya kubatizwa, lakini baada ya miezi unarudia tena, unamtangaza Kristo, unamtangaza Yezebeli. Alafu kwa ujinga wenu mnakaa mnajidanganya kuwa mko sahihi. Mwalisoma neno lipi au mwaitumia Biblia ipi kwa kuisoma? Hakuna mtangaza Yezebeli atakayeiona mbingu. Tuliitwa kwa kazi moja tu, ni kumtangaza Kristo kama jinsi tulivyomwamini. Hakusema kuwa ukimwamini Yezebeli utakombolewa. Kama jinsi tulivyomwamini yeye aliyeshinda vita, aliyeshinda vita, aliyeshinda kifo la mauti, tukabatizwa, tukabatizwa, tukamvaa, tuishi yeye na tumtangaze yeye ili atukuzwe kupitia sisi. Huyo ndiye atakayeuona ufalme wa mbinguni. Hakuna ufalme wa mbinguni utakaoingia wavivu wanaosema tu mdomoni. Tusome Mathayo 11:11. Nafikiria hili ndilo litakalokuwa andiko letu la mwisho. Baada ya hapo tutakuwa tumehitimisha somo hili. Mathayo 11. Tunasoma Mathayo sura ya 11.
Mstari wake ni ule wa 11 hadi 15. Hadi 15. Mathayo 11 hadi 10, mstari wa 11 hadi 15. Maandiko yanasema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbingu ni mkuu kuliko yeye. 12 inasema, sikiliza kwa makini wewe unayejiita Mkristo wa mdomoni, Mkristo wa Jumapili pasipo kutenda kazi. Wewe uliyekwenda kubatizwa pasipo kujua wajibu wako baada ya kubatizwa. Sikiliza kwa makini mstari wa 12 inasema maandiko matakatifu, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ufalme wa mbingu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nguvu yako iko wapi? Hautatumia nguvu ya kusema ile ya kwenda jimu. Unatumia nguvu ya kutenda kazi ya Mungu. Unatumia nguvu yako ya kiroho kuona ufalme wa mbingu. Amesema nao wenye nguvu wauteka ufalme wake. Haleluya. Mungu wetu atubariki sana. Nao wenye nguvu wauteka ufalme wake. 13 imesema, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. 14, na ikiwa mnataka kukubali yeye ndiye Eliya atakayekuja. 15 na mwisho, mwenye masikio na asikie. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Nao wenye nguvu waiteka mbingu. Ndugu yangu, mbinguni hauingii kwa mdomo tu wa kusema nimeshabatizwa. Umeamini, umebatizwa. Mvae Kristo baada ya kubatizwa. Ishi Kristo, kisha mtangaze Kristo atukuzwe kupitia wewe uliyemwamini. Mwenyezi Mungu akubariki sana wewe uliyenifuatilia kuanza mwanzo mpaka hapa. Nikukumbushe tu kuwa hii ni sehemu ya pili, kipande cha kwanza kipo ambacho kulitokea hitilafu ya simu na ndiyo maana tumeendeleza hivi. Nakushukuru we Mungu uishio mahali pa kuinuka, kwa maana wema na fadhili zako za dumu milele. Baba yangu na Mungu wangu, unasema asante kwa shukurani, kwa kuwa umekwenda kuwa pamoja nami katika neno hili fupi. Umenena na wana wako vyema. Naamini kuwa mwenye masikio kama jinsi ulivyosema katika kitabu chako cha Ufunuo, mwenye masikio na asikie maneno haya Roho Bwana ayaambiayo makanisa. Mungu wangu na Bwana wangu, kanisa si jengo, bali kanisa ni sisi wanadamu. Baba yangu, naomba neno hili kama jinsi lilivyoshuka, uweze kulipaka mafuta, uweze kulimimina upako kutoka mbinguni, mpaka kwa yeyote atakayelisikia aweze kusema, Mungu wangu na Baba yangu, nilibatizwa tu jina, kuanzia sasa ni rehemu. Nifundishe neno lako ili nitende kazi yako. Nifundishe neno lako ili nitende kazi yako. Kuanzia sasa Baba yangu nitakuvaa. Kuanzia sasa Baba yangu nitakuishi. Kuanzia sasa Baba yangu utatukuzwa kupitia mimi. Baba, uturehemu sote wanadamu Baba, kwa maana sisi ndiyo chanzo ya jina lako kutukanwa, kwa maana sisi ndiyo chanzo ya huduma zako kudharauliwa. E Jehova Jireh, Mungu uishio mahali pa kuinuka, Mungu mwenye sifa zote, Mungu unayestahili, Mungu uliye mkubwa. Baba yangu, kuomba ni kwangu, bali kutimiza ni kwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.